Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukufahamisha. Na sasa baadhi ya walimu wanagenzi wa shule za Junior Sekondari katika kaunti wanatishia kususia madarasa hadi serikali itakapowaajiri kwa masharti ya kudumu. Walimu hao wanasema kuwa masharti ya sasa ya kandarasi yanawatatiza.
Mzozo wa kikazi unatishia kutatiza shughuli ya kufunguliwa tena kwa shule ya muhula wa pili. Walimu wanagenzi wa shule za Junior Sekondari wanashinikiza kuajiriwa kwa masharti ya kudumu. Katika kaunti ya Nyandarua, walimu hao wanagenzi waliandamana wakishutumu serikali kwa kutojali.
Court of Appeal already ruled in favor of our teachers that the employment was illegal. After that, they compensate for the months and the year they have already done that work legally.
Kwingineko, tawi la Baringo la chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET limetoa wito kwa serikali kushughulikia kwa dharura changamoto zinazowakabili walimu hao wanapotafuta matibabu kupitia kwa halmashauri ya afya ya kijamii SHA.
If proper communication is not made on all the aspects of our comprehensive cover, then we are downing our tools and we go to the street.
Katika kaunti ya Kisii, walimu hao chini ya chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo waliishutumu serikali kwa kukiuka maagizo ya mahakama kuhusu mfumo wa wanagenzi.
Walimu waajiriwe. We appeal to the government so that you can confirm and employ all the interns teachers ili maisha walimu ikuwe mzuri.
Mwenyekiti wa tawi la Kisii la KUPPET Dennis Manase na katibu mkuu Abel Kinyanjui pia alitaka kudhibitiwa kwa kiasi cha pesa ambacho mgonjwa anafaa kupata chini ya mpango wa halmashauri ya afya ya kijamii kunawatatiza.
Limited coverage of ailment, limited facilities, among other challenges of SHA, teachers demand a better alternative health cover.
We want, when before they make any statement, let it be captured because the hospitals are using whatever is in the system to treat our teachers.
Walimu hao wanatishia kususia kazi hadi serikali itakaposhughulikia malalamishi yao kuhusiana na kudumu kwa kazi zao na manufaa sawa kwa walimu wote.